Mheshimiwa Venant Daudi, jiandae Mheshimiwa Zuena Bushiri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi kuwa mmoja wa wachangiaji katika hotuba ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nianze kwa kuipongeza serikali inaongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa inayoendelea kuifanya katika maeneo yetu na katika majimbo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, tumepata fedha nyingi ambazo kila jimbo, kila kata na kila kijiji kuna miradi inayoendelea chini ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo langu la Igalula juzi tu nimepokea fedha za kwenda kujenga vituo vya afya vya Tula na kata ya Loya ambavyo wananchi hawa hawakuwa kabisa kwenye mafikirio ya kupata huduma bora ya afya. Kwa hiyo sina budi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Igalula kufikisha salamu zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kujadili hotuba ya ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ameiwasilisha hapa yenye mambo mengi ambayo yatakwenda kusaidia wananchi wetu katika majimbo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yetu sisi wabunge ni kuishauri na kuisimamia serikali. Pindi inapofanya vizuri lazima tuipongeze, lakini pindi ambapo wanaenda ndivyo sivyo lazima tuwape ushauri ili waweze kwenda kwenye mstari. Jukumu la kuleta maendeleo ni la sisi sote, wala sio serikali peke yake. Na ndio maana kuna miradi ambayo wananchi wao wenyewe wanaanza kwa kujenga na baadaye serikali inaiunga mkono. Kwa hiyo serikali ina jukumu la kuwaletea maendeleo, lakini na sisi wenyewe kama wananchi tuna jukumu la kusaidizana na serikali kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka nishauri kwenye mambo machache. Jambo la kwanza, tumekuwa na miradi mingi sana ambayo iko katika maeneo yetu, hasa miradi ya maji. Tunaiomba serikali sasa ifike mwisho, miradi hii iwe inafika mwisho kuliko kuwa tunaenda vipande vipande na baadaye ileti tija. Kwa mfano, mimi nina mradi wa tangu mwaka 2019 wa kutanua maji ya Ziwa Victoria ambao umeanza kuongelewa toka mwaka 2019 katika kata za Goweko, Igalula, Nsololo na Kigwa, lakini mpaka leo mradi huu unakwenda taratibu. Kwa hiyo naiomba serikali kupitia bajeti hii basi tutenge fedha ambayo tutakwenda kumaliza mradi huu ambao tumekadiria wananchi zaidi ya 150,000 watanufaika na vijiji zaidi ya 20 watanufaika na upatikanaji wa maji haya. Kwa hiyo mimi niombe serikali twende tukamalize changamoto hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wote ni mashahidi, tulipokea fedha ambazo Mheshimiwa Rais alikwenda kuzitafuta kule na zikakwenda kila mkoa, kila jimbo. Fedha hizo zimekwenda kutekeleza miradi mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya maeneo ambayo fedha hiyo ipo lakini bado haijaanza kutekeleza miradi hiyo. Kwa mfano, katika jimbo langu tulipewa bilioni 1 na milioni 500 kwenda kutekeleza barabara tatu katika kata tatu tofauti tofauti. Lakini kuna barabara ya kutoka Izumba kupitia Idekamiso mpaka Simbojigulu, mpaka leo mkandarasi amesaini mkataba hajaanza kazi. Lakini vile vile kuna barabara zingine wakandarasi wako njia, wako site lakini hawafanyi kazi kama inavyotakiwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa jukumu la kuleta maendeleo sisi sote, ni kuikumbusha serikali iweze kuongeza speed governor ya kuwasimamia vizuri wakandarasi hawa basi wamalize kazi, na makusudio ya Mheshimiwa Rais kuwasaidia wananchi kufungua mitandao ya barabara iweze kutimia. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na pongezi hizo, lakini wananchi wa jimbo la Igalula walinituma, wana changamoto kubwa. Serikali ilitoa maelekezo ya upandaji wa uunganishaji wa nishati ya umeme, wakatoa zaidi, wakasema kutoka 27,000 mpaka 320,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wewe ndio baba wa wizara zote, Niiombe kupitia Wizara ya Nishati iweze kuangalia, kuna maeneo mengine wameyapandisha kimakosa, wananchi sasa wameshindwa hata kuendeleza kupata huduma ambayo serikali ilikusudia kuwafikishia, hasa katika kata ya Goweko. Kijiji cha Goweko wamekipandisha hadhi ya kuwa kutoka 27 kwenda 320,000. Kata ya Kigwa, kijiji cha Kigwa wameipandisha hadhi kutoka 27,000 mpaka 320,000. Hivi vile kata ya Igalula na kwinginepo katika jimbo la Igalula. Niombe serikali, kama mnaona hii miji imekuwa kwa sababu wananchi wanapenda maendeleo, na sisi serikali kazi yetu ni kuwasaidia wananchi yale maendeleo yao yasiweze kuwaponyoka katika mikono yao, tusiende kuwavuna sana. Niombe serikali iweze kuangalia namna gani ya kuwasaidia angalau kushusha kufikia hata nusu au robo ya gharama hizo, ili mradi wananchi wengi wapate huduma, na sababu serikali kusudio lake sio kufanya biashara, ni kufikisha huduma kwa wananchi. Niombe serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na pongezi hizo, sasa nirudi kwenye michango na mijadala ambayo iko katika nchi yetu kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila mbunge humu nadhani kama alifanya mikutano wiki mbili wiki tatu zilizopita, wamekutana na maswali mengi kwa wananchi wao, hasa upandaji wa mfumuko wa upandaji wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado serikali ina haja ya kuliangalia hili swala kwa umakini. Mfumuko huu wa bei watu wamechukua advantage kwa sababu wamekwisha ona, na sisi watu wa serikali tumeanza kulalamika kuwa kuna hiki kimesababisha mfumuko wa bei, lakini kuna bidhaa ambazo hazihitaji kabisa kupandishwa bei, lakini wananchi au wafanyabiashara wameona wapitie humo humo kwa sababu na sisi kama serikali tumeanza kulalamika. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, leo tuna bidhaa ambazo tunazizalisha humu zimepanda mara mbili kwa kile ambacho tulichokuwa tunakidhania. Kwa hiyo kuna haja kama serikali kuangalia huu mfumuko wa bei, tusiruhusu sasa wafanyabiashara wakaanza kupitisha mambo yao ambayo yanakwenda kuwaumiza wananchi. Ninyi wote ni mashahidi, wakati tumeingiza fedha za Uviko ziliingia katika majimbo yetu, miradi mingi ikaenda kutekelezwa kule. Tulikuwa tuna janga la COVID-19 ilikuwa ikiendelea katika nchi yetu, lakini mfahamu, baada ya fedha kupatikana, wafanyabiashara walichukua fursa hiyo ya fedha nyingi zimeletwa na Mheshimiwa Rais, wakapandisha vifaa vya ujenzi mara mbili tofauti na awali walivyokuwa nauza. Kwa mfano, zilipanda simenti kutoka 19,000 mpaka tukaenda 24,000 mpaka 26,000 baadhi ya maeneo. Lakini leo ninavyokuambia, simenti imeshuka na vita ya Ukraine inaendelea, imeshuka shilingi 18,500. Sasa najiuliza, kwa nini wakati ule fedha zilivyopatikana wamepandisha, saizi wameshusha? Kitu gani kilichosababisha kushusha wakati nchi saizi tunasema tuko kwenye janga kubwa la vita ya wenzetu kule Ukraine na Urusi, lakini bidhaa hii imeshuka? Vile vile waziri wa viwanda vya biashara yupo, hakuna majibu ambayo tuliyatoa. Kwa hiyo tunapoishauri serikali, hebu iangalie huu mfumuko wa bei umetokana na nini? Mfumuko wa bei ni halali kweli bei kupanda? Maana sasa hivi bajaji au bodaboda tulikuwa tunaenda kwa shilingi 1,000 imekuwa 3,000, imepanda kwa 200%. Je, yale mahitaji yamepanda kwa asilimia hizo? Lakini nauli za mabasi sehemu ya 15,000 imekwenda 30,000, 25,000. Uhalisia wa upandaji wa gharama za uendeshaji na uhalisia wa upandaji ambao wanatozwa wananchi wetu hauendani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hebu tuione kama serikali, tuone namna gani ya kuboresha katika swala hili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hiko mijadala inayo inaendelea, na mimi nataka nigusie na serikali itusaidie. Tunapoleta humu changamoto tunahitaji tuweze kutengeneza.
Asante. Ya pili hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, naomba niunge mkono hoja. Asante sana.